Okay, bado wadau ni mbalimbali ambao wameweza kushiriki katika programu ya leo. Moja ya wadau ambao wameweza kushiriki na kushuhudia mengi ambao wamefanyika siku ya leo ni hawa ambao tuko nao. Brother, habari yako?
Salama kabisa.
Salama kabisa.
Salama.
Wanakutambua kwa nani na wadhifa wako?
Naitwa Sajile Mason Mwankina, mwenyekiti wa SMAUJATA mkoa wa Mbeya, shujaa wa maendeleo na ustawi wa jamii Tanzania.
Sawa sawa. Programu kubwa leo imeweza kufanyika SMAUJATA. Nini ambacho tumejifunza kupitia taasisi ya Tulia Trust na programu ya leo?
Ya kwanza niweze kumpongeza Mheshimiwa Spika wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Wananchi wanaona, wakazi wa mkoa wa Mbeya wanaona, sio hili tu tukio la kuweza kuwawezesha wananchi kadi za bima za afya zaidi ya kaya 3,000. Alishakwisha kufanya mambo mengi, alishawatibu wananchi kwenye huduma za macho, lakini tunaona shughuli nyingi ambazo anazifanya Mheshimiwa Spika wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, hususan kusaidia jamii. Tumeona baadhi ya wananchi wakiinuliwa kiuchumi kutoka kwenye mitaji midogo na kwenda kwenye mitaji mikubwa. Tumeona vijana wa bodaboda, tumeona vijana wa bajaji, Mheshimiwa Spika akiwafanyia mambo mema na kujikwamua na changamoto ya ajira kwa hasa sisi vijana. Tunamshukuru sana Mheshimiwa Spika.
Asante mwenyekiti.
Asante.
Karibu sana.
Asante.
Mwenyekiti SMAUJATA hapa Mbeya ameweza kuzungumza vitu vingi sana. Bado wanufaika wa haya mambo ni mengi sana, bima ya afya, lakini vile vile wamepewa miwani na tumeona wengine ambao wameweza kupewa wheelchair, watu wenye ulemavu. Ni machache ambao tuko nayo, lakini mengi ambao tuko nayo, na tutaendelea kuwaleta taratibu watu wote ambao wameweza kunufaika na hili jambo kubwa ambalo limefanyika na Mheshimiwa mbunge wa jimbo la Mbeya na spika wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Tulia Ackson. Tupo bado katika viwanja na ukumbi wa Tugimbe ndani ya jiji la Mbeya.